Elimu, ndugu mheshimiwa, tunaendelea na michango ya matofali kila mwenye uwezo wa kufanya kazi, na sasa tumeinua msingi kwa michango ya wananchi na makusanyo ya serikali yetu ya kijiji, ndiyo michango iliyotufikisha hapo kwa hatua ya msingi madarasa 4 shule ya msingi Ruvu Darajani. Lakini halmashauri imetuchangia shilingi milioni 5 kwa ajili ya vyoo vya shule ya msingi. Ukitushika mkono tutaimalizia na miradi hii yote itakamilika, hasa kwa hili la madarasa 4 ambapo watoto wetu kwa sasa wanakaa chini. Ndugu mheshimiwa, iko mikakati ambayo tumeipanga kama serikali ya kijiji baada ya kumaliza miradi ambayo ni kipaumbele chetu. Ndugu mheshimiwa, sisi wananchi wa Ruvu tuna mikakati mingi. Endapo mipango yetu ya madarasa na wodi ya kina mama itakamilika, tuna mpango wa kuanzisha michango kwa kila mwenye uwezo wa kufanya kazi ili tujenge madarasa kwa ajili ya shule ya sekondari. Kwa sasa watoto wetu wanasomea Vigwaza na baadaye watapelekwa Mbala, kitu ambacho kinatugharimu nauli na matumizi ya watoto wetu, lakini usalama na hatari za mimba za utotoni kwa watoto wanaosoma shule hizo.
Nawashukuru sana viongozi pamoja na wananchi kwa ushirikiano mlionipa. Lakini mwisho niseme jamani, mimi naondoka, lakini sitowaacha kama nilivyowaambia mwanzo. Pale ambapo nitashirikishwa sitokuwa mchoyo wa kuchangia katika maendeleo ya kata yetu. Maana jamani, nyie mmenipa heshima kubwa sana. Na unaweza saa nyingine ukawa kiongozi, una nafasi, lakini usiwe na msaada kwa watu. Lakini unaweza kuwa nje ya box, lakini ukawa na msaada mkubwa tu kwa watu. Kwa hiyo mimi nasema sitowaacha pale ambapo naweza kujikuna. Mtafurahi. Mtafurahi. Na nikasema nije mapema tu niwaage ili jamani mjipange na nyinyi, mjue kwamba, lakini mimi naondoka mwenyekiti, lakini nimeona kazi kubwa mnafanya pale shuleni, shule yetu ya msingi Ruvu Darajani, si sawa? Na mimi nitawachangia matofali 1000 na mifuko 50 ya simenti. Sio kwamba naondoka niseme hilo bana la kwao, hapana, bado ni letu. Shida hizo ni za kwetu. Maana mimi bado nitaendelea kuwa tu mwananchi wa kawaida huku. Lakini bado Vigwaza mimi inanihusu. Kwa hiyo mimi hiyo mchango wangu nitaileta ndani ya wiki hii. Tutaifikisha pale. Mtendaji, tukumbushane tu ili tupeleke. Naunga mkono juhudi zako, lakini pia sasa mtakuwa na kazi. Sisi tutapiga piga ndogo ndogo kwa mkurugenzi kwa muda tulionao, ila kazi kubwa iko kwenu sasa katika kuyapeleka. Mkishapata diwani, tukishapata diwani, sasa kuyapeleka huku ili sasa halmashauri pia ituongezee nguvu. Lakini niseme mimi jamani, mmenipa hiyo heshima, miaka 5 ni mingi, lakini nachukua fursa hii sasa kupenda kuwaaga. Mimi namaliza, nimekuja kuwashukuru, maana mmenipa heshima kubwa. Miaka 5 kuwa diwani si mchezo. Nimekuja kuwashukuru, na kwa mwaka huu mimi nitakuwa sigombei nafasi yoyote, iwe udiwani iwe ubunge, napumzika. Labda zije nafasi huko mbele, zikitokea na sisi tutajaribu, lakini kwa mwaka huu mimi mwenzenu kidogo natulia. Ila niwaahidi kitu kimoja, Kwamba hii Vigwaza ni yetu sote.
Kwa hiyo tukiangalia jumla ya misaada ambayo aliyotoa Mheshimiwa Diwani kwa kipindi chake cha uongozi wa miaka 5 ilikuwa ni shilingi milioni 171,056,200.